Hatua ambayo tumefikia baada ya kutitia kwa haya maduara ya kikundi cha wachapakazi, ambayo maduara ambayo yameathirika na yalikuwa na ndugu zetu ni maduara matatu. Duara namba 106 ilikuwa na watu 6, duara namba 20 lilikuwa na watu 8 na duara namba 103 watu 11. Haya maduara yote yana mafundi, yana timu zetu za uokoaji, jeshi la zimamoto wamegawana haya maduara yote, na kuna kazi zinaendelea za kuondoa vile vikwazo kule chini na kuendelea kusonga mbele ili kwenda mahali ambako hawa ndugu zetu wapo.
Nimekuja kwanza kuwapa pole. Natambua wazi mmekutana na changamoto kubwa, sio changamoto ndogo. Hawa ndugu zetu ambao wamekutana na hii ajali, kama sio kaka basi ni mdogo wa mtu, kama sio mume ni mchumba wa mtu, kama sio jirani ni rafiki wa mtu. Uongo kweli? Hakika hakuna mtu yoyote ambaye anajiandaa kupoteza mtu wake wa karibu. Naomba niwahakikishie kwamba tuko pamoja, timu zinaendelea kufanya shughuli, na kama ambavyo mmeona wanaendelea kutoa ushauri wa kitaalamu wa namna sahihi ya kuweza kuwafikia wenzetu bila kuweza kuleta athari, kwa sababu kuna njia nyingine za haraka zinaweza zikatumika, lakini zikaenda zikawaumiza zaidi. Mpaka sasa hivi wenzetu watatu wametoka salama, ambao walikuwa kwenye duara lile lenye mafundi 6, ambao toka jana walikuwa wanatoa mawasiliano, walikuwa kwenye maeneo ambao wanafikika na kusikika kwa namna moja ama nyingine. Mpaka sasa hivi kazi inaendelea, wataalamu wanaendelea ili kuhakikisha ndugu zetu watoke salama, kwa sababu mimi naamini kwamba usalama wao ndiyo kipaumbele chetu sisi sote.
Cha maana kabisa ni shukuru serikali yetu sikivu kwa sababu wamefika hapa kwa moyo mmoja kwa ajili ya kuwa pamoja na wananchi.
Nini kifanyike matukio kama haya yasiwe yanatokea mara kwa mara?
Ni kuelekezana tu kwa ajili ya kuweka matimba, ardhi zinakuwa ngumu ili kuweza kuendelea uchimbaji bora usilete athari yoyote katika mchimbaji.
Ambulance inakuja pamoja na madaktari, wataweka kambi katika kipindi chote hichi ambacho kinaendelea.
Lot of thanks to you.
Thank you.